Naam, akipewa amependelewa, nikipewa na stahili. Ndio hulka ya binadamu. Binadamu hawezi kuwa mwepesi wa kufurahia mafanikio ya mwingine, lakini kila mara atakuwa mwepesi wa kufurahikia mafanikio yake. Anaamini yeye ni bora, mwenzake si bora. Kwa ukimwona mtu kama huyo wala usichukie, manake achekwae ndiye afanikiwaye. Karibu, hizi ndio baadhi ya taarifa zetu.
Vitoa machozi na fujo kanisani Kariobangi North, ambako kinara wa DCP Rigathi Gachagua alikuwa akihudhuria hafla. Nairobi yaandikisha maambukizi mapya zaidi ya virusi vya HIV, huku vijana wa kuanzia miaka 15 wakiathirika zaidi.
Polisi wakakuja wakavunja milango, wakaanza kutoanisha kila kitu, hata nguo hatukuachwa tubebe, ulikuwa unaambiwa tu uvae buibui.
Kilio cha mama mtaani Kibra, Nairobi, baada ya binti wa miaka 3 kuzuiliwa Saudi Arabia alikokuwa kazini. Na masaibu ya wafanyikazi wa kaunti wanaosafisha vyoo vya ndoo wakijipatia mapato kaunti ya Wajir.
Na mtazamaji, karibu mwenzangu ni Wilson Ochuka ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Vurugu zilishuhudiwa katika eneo la Kariobangi North baada ya makundi mawili kukabiliana wakati kinara wa DCP Rigathi Gachagua alipokuwa akihudhuria ibada eneo hilo. Watu kadhaa walijeruhiwa huku maafisa wa usalama wakilazimika kutumia vitoa machozi kutawanya makundi hayo. Na kama Stephen Letoo anavyoarifu, viongozi wa upinzani wamekashifu matukio haya.
Patashika ilishuhudiwa nje ya kanisa la PCEA Kariobangi North walikokongamana viongozi wa DCP kwa maombi ya shukran baada ya kushinda uchaguzi mdogo siku ya Alhamisi. Polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi kuwatawanya vijana hao, huku hali ikiendelea kuwa tete, vijana kadhaa walipojeruhiwa. Kinara wa DCP Rigathi Gachagua alikashifu vikali matukio hayo na kudai kuwa serikali iliwatuma vijana kuzua rabsha katika hafla hiyo baada ya kushindwa kwenye uchaguzi mdogo Kariobangi.
Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida.
Gachagua aidha amedokeza kuwa vitisho zaidi vya serikali havitawaogofya wafuasi wa DCP.
Siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Na yule anakushauri amekupoteza.
Na tunataka tuwashukuru kwa sababu ya kuchagua candidate yetu wa chama cha DCP.
Viongozi wa DCP aidha wamesema ushindi wao katika wadi tatu za Narok, Kakamega na hata Nairobi ni ishara tosha kuwa DCP ni chama cha kitaifa.
Hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP.
Hapa Kariobangi North ni kwa mlima, hapo Narok Town ni kwa mlima, kule Kisa East ni kwa mlima. Sasa tungependa kuambia kwamba hii chama sio ya mlima peke yake.
Katika kaunti ya Murang'a, naibu kinara wa Jubilee Fred Matiang'i amewataka viongozi wote wa upinzani kushirikiana kwa karibu na kuwa umoja wao ndio utawapa ushindi katika uchaguzi mkuu ujao.
Na hayo maneno ambayo yamefanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo asubuhi ni aibu, yaani aibu, hatuwezi kujua vile tutaeleza watoto wetu.
Katika kaunti ya Machakos, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekashifu matukio ya leo Kariobangi na kufichua kuwa muungano wa upinzani utafika mahakamani kupinga matokeo ya maeneo bunge ya Mbeere North na Malava.
And kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema hapa jameni, wachaneni nayo.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya ukimwi duniani hapo kesho, Wasiwasi umeibuka kuhusu viwango vya maambukizi mapya ya virusi vya HIV haswa miongoni mwa vijana. Kwa mujibu wa takwimu za Baraza la Kitaifa kuhusu Magonjwa Hatari mwaka jana, ni kwamba virusi vya HIV vimepanda ikilinganishwa na miaka 6 iliyopita. Kwa mujibu wa takwimu hizi, virusi vya HIV vimeongezeka kutoka 16,752 hadi 19,991 mwaka jana. La kutia wasiwasi zaidi ni kuwa asilimia 74 ya maambukizi haya mapya ni ya vijana wa kati ya miaka 15 hadi 34. Aidha, wanawake zaidi wameambukizwa virusi hivi ikilinganishwa na wanaume. Takwimu hizi pia zikiashiria kuwa kaunti ya Nairobi inaongoza kwa maambukizi haya ikifuatiwa na Migori na Kisumu. Kaunti nyingine kwenye orodha ya 10 zilizo na asilimia 60 ya maambukizi pia zinajumuisha Homa Bay, Busia, Siaya, Kakamega, Nakuru, Mombasa na Bungoma. Na tukisonga mbele ni kwamba Kenya imeendelea kukumbwa na hatari ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, mimba za utotoni na hata dhuluma za kijinsia. Ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya ukimwi duniani hapo kesho, takwimu zinaonyesha kuwa wasichana wengi walipata mimba za mapema huku vijana pia bado wakiwa wamebeba mzigo mkubwa wa maambukizi mapya ya HIV mwaka jana. Brenda Wanga anaarifu akiangazia maisha ya binti aliyeolewa akiwa na miaka 15 na baadaye kuambukizwa HIV.
Katika kaunti ya Busia tunakutana na msichana huyu ambaye tutamuita Jacqueline. Ana umri wa miaka 17. Tayari amezaa mtoto ambaye aliaga dunia baada ya siku mbili. Alilazimika kuolewa akiwa na miaka 15, ndoa yake ikikumbwa na masaibu mengi.
Niliachia grade 7 na nikakutana na mwanaume huyo kijana, kutana na yeye side ya Luhari huko kwa auntie, patana na yeye akaniambia ati twende tuanze maisha. Pia mimi sikukataa, nikasema twende. Tulifika huko tukakaa tu vizuri, tulikaa tu mwanzo kukaa siku mbili tatu, then nikapata niko na ujauzito, nikamwambia, akasema kama uko na ujauzito kuna shida, nitakusaidia.
Ujauzito huo haukumzuia mmewe kumpiga mara kwa mara, hali iliyomfanya kutoroka na kurudi kwa wazazi wake.
Kupimwa nikapatikana niko na virusi na sikuwa nimejua nani amenipea. Na huyo daktari akaniuliza, akanipata nimepika, nimewekea hapo chakula, katukukaa akaanza kunipiga, kashindwa tujakosanako tangu asubuhi vile umetoka, kwani shida?
Yeye ni mmoja wa wasichana wengi wanaopitia tisho la madhara ya ndoa za mapema, dhuluma za kijinsia na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
When a teenager is infected by HIV, it means she had unprotected sex with somebody who was positive.
Lakini hili si tatizo la kaunti ya Busia pekee. Takwimu za hivi punde za Baraza la Kudhibiti Maambukizi zinaonyesha kuwa kulikuwa na maambukizi mapya 54 kwa vijana kila wiki ya mwaka, huku wasichana wa miaka 10 hadi 14 9,000 wakipata mimba.
We have focused and paid attention to this in this year's commemoration so that we can have a future of our country and we can assure these young people whom the Constitution has demanded of us to protect.
We need to talk to our young people. We need to be courageous, the way you said. If we don't inculcate it now, integrate it in our educational processes, we are only living in denial.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, naye mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Kibra hapa Nairobi sasa anataka serikali kumsaidia kumpata mwanawe aliyesalia nchini Saudi Arabia. Penina Wanjiru alikuwa akifanya kazi nchini humo ambako alilazimika kurejeshwa nchini kwa ghafla na mwajiri wake baada ya mtafaruku. Mwanawe wa miaka 3 akilazimika kusalia kwenye kituo cha kuwalinda watoto, ila sasa ana wasiwasi wa maisha ya mwanawe baada ya mawasiliano pia kukatika. Laura Otieno anaangazia masaibu ya mama huyu.
Mtaani Kibera, kaunti ya Nairobi, Penina Wanjiru mwenye umri wa miaka 31 amesongwa na mawazo. Kumbukumbu aliyosalia nayo ya mwanawe wa miaka 3 imesalia katika kanda hizi. Precious mwenye umri wa miaka 3 yuko nchini Saudia. Kwa miezi 9 sasa, Mama na mtoto hawajaonana kutokana na mtafaruku kazini iliyofanya Penina kuondolewa nchini Saudia ghafla.
Hiyo time tulikuwa tunafanya kazi na mtu anaitwa Hamudi. Polisi wakakuja wakavunja milango, wakaanza kutoanisha kila kitu, hata nguo hatukuachwa tubebe. Huku unaambiwa tu uvae buibui utoke.
Wakati huo mtoto Precious alikuwa katika kituo cha kulinda watoto kutwa eneo la Riyadh. Maombi yake kwa asasi za usafiri kumchukua mwanawe yakiambulia patupu.
Nikiwa nimekaa nikamwambia mimi siendi nyumbani hadi mnipee mtoto. Tulianza kupigwa. Juu kuna mama mwingine alikuwa amekufia hapo Nigeria na akaacha mtoto. Rafiki yangu akaniambia kuliko ukufie huku, acha tuende tutafute venye mtoto atakuja.
Kwa mujibu wa Penina, juhudi zake kuwasiliana na kituo alipomwacha mwanawe pia zimegonga mwamba. Hofu yake ikiwa mwanawe hana chakula kwani hajaweza kulipa ada, na mama anayesimamia kituo hicho amemtishia mwanawe ambaye kwa sasa ameshindwa kuzungumza.
Nipata audio za huyo mama akiniambia, sasa unapeana namba zangu, the more unapeana namba nitapeana mtoto Children's Home. Nikampea namba ya hiyo Diaspora Affairs, akawapigia wakasema watampea feedback, until today hakuna. But bado unang'ang'ana. Niko nazo.
Takwimu za serikali ya Kenya zinaashiria kuwa watu zaidi ya 700 wamekwama nchini Saudia kwa kukosa hati za utambulisho. Licha ya hayo, Penina amesalia na kanda hizi kumliwaza akitumai kuwa hatimaye atampata mwanawe. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na imani kwamba atampata mwanawe. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amewahimiza Wakenya kuwaunga mkono viongozi wote waliochaguliwa hivi punde katika chaguzi ndogo, akisema watamsaidia kuhakikisha Kenya inafanikiwa kuwa miongoni mwa mataifa bora duniani. Rais aliyehudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani amesisitiza lengo lake ni kubadilisha taifa kwa manufaa ya wote na kuwarai Wakenya kuwa na imani kuwa azma hiyo itatimia.
Please pray for those who have been elected. Pray for those of us who are serving so that we can discover the will of God for our nation and the purposes of God for our leadership, and so that together with those who are being elected, we can forge ahead and do the will of God for our nation. Continue to pray, and I want to congratulate all of them from all the political parties and all the political formations. There is no leader who is elected by default or by chance. It is God who determines leadership. And therefore, and to welcome them into leadership so that we can take our country to the next level.
Na huku ubomoaji wa eneo la Makongeni ukitarajiwa kufikia sehemu ya maabadi, imekuwa hafla ya mwisho kwa kanisa la Legio Maria ambalo limemiliki kanisa kwa zaidi ya miaka 40 eneo hilo. Kanisa hilo sasa likimtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kusitisha ubomoaji wa kanisa wanalosema wamewekeza pesa nyingi. Willy Lusige na mengi zaidi.
Ilikuwa ni ibada ya mwisho ya kanisa la Legio Maria Makongeni kabla ya serikali kuanza ubomoaji wa maeneo ya ibada yaliyojengwa katika ardhi iliyotengwa kwa ujenzi wa nyumba za serikali.
Deadline is today, and we were not ready to leave today. So we request the government of Honorable President William Ruto to give us a time and to give us a permission to continue praying here as we always do.
Kanisa hilo likisema majadiliano na wadau yamegonga mwamba.
And it concerns us that we are being affected without proper notice and due diligence. We have tried to dialogue with the concerned parties in vain. Thus the resolve to reach out to you.
Wakisema walikabidhiwa ardhi hiyo mwaka 1982 na tayari wamewekeza mamilioni ya fedha.
And the investment on the land to date amounts close to 35 million Kenya shillings, with a population of faithfuls growing from the Few members at inception to upwards of 1,000 to date.
Maeneo ya ibada ikiwemo makanisa na misikiti yalipewa ilani hadi tarehe 30 Novemba kuhama, la sivyo tingatinga zitarindima. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo yake Willy Lusige, tunachukua mapumziko mafupi. Tutarudi na taarifa nyinginezo baada ya muda usio mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji. Wenyewe husema kazi ni kazi, bora pesa, faida na uwezo wa kununua bidhaa. Hii ndio pia ndio kauli ya chura wa Wajir ambao kazi yao ni kusafisha vyoo vya ndoo katika kaunti hiyo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Agnes Olo Kachola, wito wao ni mmoja tu, wanataka waheshimiwe kwani huduma yao ni muhimu mno.
Kaunti ya Wajir. Mchana mambo shwari. Jua linapotua na kupisha giza, kibarua kigumu kinaanza kwa wafanyikazi wa manisipaa ya Wajir wanaosafisha vyoo visivyo vya kawaida. Ni vyoo vya ndoo zilizotumika mchana kutwa na hutolewa kwa ustaarabu maalum. Abdi Abdillahi ameendesha lori hili kwa miaka 3 sasa, na kama wenzake ameshuhudia dharau kutoka kwa wenyeji wanaowahudumia.
Tunakutana barabara, wanatoroka, hiyo kitu inatoa harufu, wanachukua mawe wanatupa, hawajali igonge nani hiyo mawe. Kuna wafanyakazi wa nyuma wanakaa, mimi dereva nakaa mbele. Kuna mara hata nimepigwa hapa. Juu hiyo kitu inanuka, kwa nini umepitisha? Yani watu tunahudumia, hiyo chafu yao ndio tunatoa, bado naye wanatupiga mawe.
Dharau ambayo inawaandama licha ya ugumu ya kibarua ambacho lazima kifanyike.
Kazi tunaanzanga saa 1:30, wanaenda kuokota na trakta inatoka hapa saa 2:30. Ndio baada kwa trakta inaenda kumwagwa kwa dump site unaelekea kama saa 6:30 usiku. So we cover almost 47 lines in a week, about like 2,000 packets in a week.
Huku wenyeji wakistiriwa, wafanyikazi hawa wanapuuzwa na jamii. Mwanamume huyu amefanya kazi hii kwa miaka 15 sasa na ameshuhudia wageni mbalimbali wakizuru kujionea kazi hii inavyofanywa na kuahidiwa mabadiliko ambayo yangali kutimia.
Unachukua picha, unapiga mavi picha, unapiga tinga, ma uniform, unachukua hiyo picha. Hakuna mabadiliko.
Hata huwezi tongoza. Jua tu wewe unafanya hiyo packets, hakuna mtu anaongelesha wewe. Hata ukijirembesha namna gani, hata ufai suti gani, vijana naye wale wanafanya huko naye wanapata shida.
Changamoto ni nyingi kwa idara hii ambayo inanuia kuweka viwango vya usafi mjini. Pia wafanyikazi ni wachache, kwani hakuna anayetaka kufanya kazi hii.
If you apply today, application that there is an opening, it's very few guys who will apply for the job. The stool is very toxic. And we have cases where imeingia kwa macho na imefanya hawa mmoja amekuwa blind. Blind, totally blind.
There are heroes that are not recognized. They put their health at risk. They work in an environment that is not befitting.
What is the intention of the Department, County Government of Wajir? Is to ensure the community, the residents of Wajir are healthy. The only way that you can ensure this is to ensure that we have sanitary services that are suitable within the cultures available within the society. Likewise, to ensure we have free, adequate quality and quantity in terms of water.
We got a support from the World Bank. Now we are going to have a fecal sludge treatment plant that is going to treat or address the sanitation system in Wajir town.
Lakini hadi miundo misingi thabiti itakapowekwa, wanaume hawa wataendelea kustahimili mazingira magumu ili kama mashujaa kuendelea kuokoa jamii ya Wajir. Agnes Oloka Chola, Runinga ya Citizen.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Kenya inapojiandaa kuadhimisha siku ya ukimwi, serikali inasema imeandaa mikakati kukabiliana na ongezeko la maambukizi haya haswa miongoni mwa vijana. Washikadau waliojitokeza kwa mbio maalum kabla ya maadhimisho ya hapo kesho wakiangazia mikakati ya kuhakikisha kuwa inakimbizana na muda ili kuondoa kabisa maambukizi mapya miongoni mwa vijana hao. Mary Mwoki alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya ukimwi duniani yalianza kwa mbio halisi, ishara ya mbio ambayo Kenya inapigana nayo kuangamiza maambukizi ya HIV. Mbio hizi zikiashiria mapambano na takwimu za kutisha za ongezeko la maambukizi mapya miongoni mwa vijana wa miaka 15 hadi 19.
41% occurred among adolescents and young children aged between 15 and 24 years. 41%, almost half. Bearing in mind that the Kenyan population is 59% below 24 years. If you expand that bracket, 75% of the adult new infections that occurred in 2024 were among adolescents and young people aged between 15 and 34 years. 75%.
Wadau wakitaja ukosefu wa huduma za kupima na kujikinga dhidi ya HIV kuwa mchango mkubwa wa maambukizi miongoni mwa vijana. Serikali inasema kukabili hili kunahitaji kuimarisha elimu kamilifu ya afya ya uzazi, kuongeza upatikanaji wa vipimo na kushughulikia changamoto za kijamii na kiuchumi zinazopelekea tabia hatarishi.
If we have to eliminate this threat by 2030, we must do things in a way that we have not done them before. Even if that sex education will have to be approved by the church.
Serikali ikijikuna kichwa kuhusu maambukizi mapya kwa miaka mitatu mfululizo.
To make sure that we make it lighter for everyone who is living with HIV, to make it lighter on the socioeconomic burden, the things that families have to go through to decide on care. And sir, this is really what we are doing right now, called integration and consolidation. And
We recognize the urgency to stem new HIV infections, particularly among the adolescents and young people. Furthermore, AIDS is the leading cause of death among adolescents in Africa and the second highest cause of death among adolescents globally, according to the WHO report of 2014.
Watu wenye virusi vya ukimwi wameelezea ugumu wa kupata huduma, haswa baada ya mashirika mengi yaliyokuwa yakifadhiliwa na serikali ya Marekani kusitisha huduma zake. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na taarifa yake Mary Mwoki ndio inatufikisha tamati ya taarifa zetu. Najua kuna wengi wangesubiri tuzungumzie kuhusu ushindi wa timu iliyoshinda 2-1, lakini kuna taarifa za kimsingi na za maana kama vile Jamila Mohamed na Boniface Barasa kushinda tuzo kule Addis Ababa, Ethiopia. Heri taarifa hizo kuliko hizo nyinginezo. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema.